Miongoni mwa habari kubwa za Tanzania sasa hivi ni kuhusiana pia na kujiuzulu kwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu, ambaye juzi ametangaza kujiuzulu nafasi zake zote ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na kujiuzulu ubunge wake. Baada ya kujiuzulu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alitafutwa na vyombo mbalimbali vya habari na jibu lake lilikuwa moja, kwamba bado hajapokea barua ya kujiuzulu kwa Lazaro Nyalandu. Sasa leo Novemba mosi 2017, ofisi ya Bunge imetoa taarifa kwa Watanzania kuhusiana na kujiuzulu kwa Lazaro Nyalandu. Taarifa ambayo imesambazwa na ofisi hiyo inasema ofisi ya Spika ingependa kuwataarifu Watanzania wote kwamba mpaka sasa haijapokea barua toka kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kupitia CCM Lazaro Nyalandu, ambayo amekuwa akiarifu kwamba amemwandikia Spika kumtaarifu kujiuzulu kwake. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika amepokea barua toka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM tarehe 30 Oktoba 2017 akimwarifu kwamba kwa muda sasa chama hicho kilishaanza kumchukulia hatua za kiudhibiti na kinidhamu dhidi ya vitendo na kauli zake zisizoridhisha kinyume na misingi, falsafa na itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo Chama cha Mapinduzi kuanzia tarehe ya barua yao kimemjulisha Mheshimiwa Spika kuwa ndugu Lazaro Nyalandu amepoteza sifa za wanachama wa Chama cha Mapinduzi na hivyo kupoteza nafasi zote za uongozi wa ndani wa chama hicho na ubunge kwa mujibu wa ibara ya 13 ya chama hicho. Mheshimiwa Spika angependa kuwataarifu wa Tanzania kwamba kwa barua hiyo toka mamlaka halali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndugu Lazaro Nyalandu alipata ubunge kupitia chama hicho, na kwa mujibu wa ibara ya 71 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotamka kwamba mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge iwapo litokeapo lolote kati ya mambo yafuatayo: iwapo mbunge ataacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati alipochaguliwa au alipoteuliwa kuwa mbunge. Hivyo ndugu Lazaro Nyalandu sio mbunge tena na hatua stahiki za kuiarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi zinaendelea kuchukuliwa. Hiyo ni taarifa na nimeisoma kama ilivyotoka au ilivyosambazwa na ofisi ya Bunge Dodoma. Hii ni Millard Ayo Updates. Hakikisha umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye channel ya YouTube ya Millard Ayo ili kupata notification ya kila habari mpya. Kazi yangu mimi ni kuzisogeza karibu yako breaking news, habari za mastaa, michezo, video kwa picha na mengine yote kwa taarifa zaidi za kila siku. Usisahau pia kunifollow kwenye Instagram kwa jina la Millard Ayo na kwenye Facebook kwa jina la Millard Ayo.